Yaani kiroho inaanza kushuka. Sasa ili mtu aende mbali kiroho na maombi yake yajibiwe sana na Mungu awe ndani yake, hata ukisimama kuimbisha praise au ukisimama kuhubiri, Roho Mtakatifu atawale. Cha kwanza unatakiwa utawale mawazo. Hivi hapo utashangaa, kwa mfano 99% ya watu wametawalwa na shetani. Hapo Mungu hajatawala hata kidogo. Mawazo, kile unachokiwaza ndio kinachopata kibali kwa Mungu. Nisikie na umakini, ili uweze kukua kiroho, ili uweze kukaa karibu na Mungu, ili uisikie sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna watu hapa hawajawahi kusikia. Kuna watu hapa wananena kwa lugha lakini hawaelewi wanachonena. Lika papa papa, mimi ni mvivu wa ibada, mimi ni mvivu wa ibada. Lakini unaelewa maana lugha za, unazijua lugha wewe? Mtu anayenena kwa lugha mpaka ndani kuko sawa, hata anavyoviwaza viko sawa na Mungu. Unanena muda mwingine lika papa papa papa, mimi ni mwizi wa wanawake wa watu. Wauelewe. Yaani kuna watu ukimwangalia unasema huyu kasimama, kumbe kavunjika. Nakemea majini, kemea majini. Anasema nakemea majini, mawazo anachokiwaza. Anawaza pale amefumba macho, anawaza lile busu walopigana na mchepuko. Lakini hapa anawaza lika baba huyu mtoto mbona anahubiri matusi sana? Bora nionekane nahubiri matusi. Lika papa. Kuna wengine hapo wanaisikiliza picha za uchi zimekaa kwenye mawazo yao. Kwa unachokiomba zile picha za uchi zinaenda kuchinja chinja cha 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 cha. Ndio maana nasema mtumishi, mimi nimeomba sana, nimeomba mtumishi, sijibii. Ndio nikasema uweze kufanikiwa nje ya mawazo yako. Uweze kumwona Mungu nje ya mawazo yako. Yaani wewe kwenye mawazo yako. Kuna wengine hapa wanasali lakini wanachukia majirani, wanachukia ndugu. Sasa kama mawazo yako yameruhusu kuchukia ndugu, kuchukia ndugu, Mungu ni pendo, apenda watu, ujue tayari wewe shetani ameshatawala mawazo, ndio maana unachukia. Kwa sababu Mungu ni pendo, akikaa ndani yako lazima utampenda yote.